Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa, sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako. Lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako, unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.
Kwa neema ya Mungu tunaendelea pale ambako tulikuwa tumeishia, ulipokuwa umemwona mtumishi wa Mungu Prophet Philbert na ukapata good music kidogo hapo na matangazo mawili matatu. Tuko na Dr. Eli, tunaendelea sehemu nyingine tena hapa hapa kupitia kwenye Chomoza Clouds TV. Dr., karibu sana.
Asante brother.
Salama kabisa.
Salama kabisa. Kwenu?
Kwetu salama kabisa.
Bwana apewe sifa.
Amen, amen.
Amen. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulianza tayari kuongelea K number 1 katika control ama udhibiti chanya wa mawazo, kuweka mikakati na mipango kihesabu ili mawazo yanapokuja yatembee sawa. Msisitizo, Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, mawazo kama tulivyosema ndio activity center ya activity katika maisha yetu. Ukiongelea binadamu unaongelea ubongo wake unavyo operate, lakini ubongo unasomeka umeme tu, ila nyanja zinazotumika ili mawazo yapate pa kupita na kuactivate, kuwezesha. Kwanza tulisema ni establishment ya sheria. Mawazo yanapokuja yanakuja kuweka sheria, kanuni zitakazoendesha maisha yako, hatma yako, uhusiano wako na wengine, mawazo yanavyotembea na kadhalika, hata uwezo ule wa kupangilia mambo katika misingi kwanza ya sheria kama Biblia ilivyoandikwa, sio random. Na tulisema itapitia kwenye historia, itapitia kwenye hekima na inapitia katika unabii. Mambo hayo matatu manne, ndipo hapo mawazo yanapokuja kuweka makao au ngome. Ukiwaza vibaya utatoka nje, ukiwaza vizuri utatoka nje ya mambo manne hayo. Mawazo yote ni principle base, ni sheria, ni historia. Ndipo hapo tunapoona pia kumbukumbu na hekima, mantiki yako inavyotembea na utabiri wako na kadhalika. So tulisema ina reflect hayo kwa Agano Jipya, na Agano Jipya tunatumia kama key kufungua chini kwa wale ambao hawakuwa nasi tangu mwanzo, labda umeanza leo, ili upate angalau picha. Mawazo ili yawe na uchanya katika maisha yako, yawe balanced. Watu wengi tunasema ana mawazo mabaya, nawaza vibaya.
Yeah.
Hakuna wazo mbaya, hakuna wazo jema. Definition ya wazo ni katika practicality yake, utendaji wake.
Okay.
Unaweza ukawaza vibaya lakini unatenda kinyume. Unaweza ukawaza vyema unatenda kinyume. Yaani hitimisho katika utendaji ndio unapata definition. Ndio maana tumesema kuna KKKK, K4, KKKK. Ndizo funguo tunazotumia kufungua. Mtu yeyote ambaye ni lawful, mtu yeyote ambaye anatii sheria ni yule ambaye anajipenda. Kujipenda, hatua ya kwanza. Tulianza kuintroduce wiki iliyopita na leo tusisitize, ndugu mtazamaji. Kujipenda ni key kwa sababu ndipo hapo mtu unapoweza kurudi katika umungu wako. Tulisema Bwana Yesu alisema umpende Mungu, umpende jirani. Hajasema ujipende, alisema tu mpende jirani unavyojipenda. Unajipendaje? Unajipenda kwa kumpenda Mungu.
Kumpenda Mungu ni sawa na kujipenda, kwani wewe ni sura na mfano wa Mungu. Ukijipenda unampenda Mungu. Sasa bahati mbaya, watu wengi tunadhani kujipenda ni kujipendelea, tunadhani kujipenda ni kujipendekeza. Tunazunguka hapo, tunajipendelea, tunadhani tunajipenda, tunajipendekeza, tunadhani tunajipenda.
Tujipenda.
Leo tupate definition.
Sawa.
Mtu anayejipenda amerejesha umungu. Why? Kwa sababu kanuni zake Mungu, hata amri 10 kuu, sheria nambari 1, amri 10, amri nambari 1, Mungu alisema utakuwa na miungu wengine mbele yangu.
Ndio.
Manake mimi Mungu ni mimi kwanza. Mungu anapotoa amri alionyesha kwamba yeye lengo lake ni yeye kwanza. Alikuwa anatufundisha kwamba katika maisha priority number 1 ni wewe.
Wewe binafsi.
Alikuwa anasema mimi kwanza.
Yes.
Mambo yote Mungu anaofanya, Mungu anatangulia yeye, na asipotangulia hayupo. Ndio maana tunasema Mungu asipokuwa alfa, usimtarajie kuwa omega. Kuna watu umeanza biashara kwa mawazo yako, mipango yako, unamuingiza Mungu katikati. Mungu haingii kati. Mungu akiingia mambo yote yanarejeshwa, hesabu zote zinaanza. Mnakumbuka pale Israeli walipokuwa wanatolewa Misri, mwezi huu wa Habib kwao, mwezi huu ulikuwa mwezi wa kwanza kwao. Manake wanavyotoka Misri ni mwezi nambari 1 kwao. Maisha yanaanza kwa sababu Mungu amejihusisha sasa. Walikuwa watumwa Misri, wanateseka, lakini Mungu anapoanzisha historia pamoja na wewe, historia inaanza hapo. Mungu haingii kati. Mungu anaanza. Ndugu zangu, leo tunadhani tunaendesha maisha kivyetu, alafu tunafikiri Mungu ataingia tu. Yusufu alikuwa na Mungu tangia kule kwao alikokuwa, akuanza naye Misri, na Mungu alikuwa anaonekana katika maisha yake. Daudi the same. Bwana Yesu alikuwa mwana wa Mungu kabla Maria hajaconceive. Yohana Mbatizaji, unabii kuhusu yeye ulisomeka kabla ya kila kitu. Mungu haingilii katikati. Mungu asipoanza usimtarajie kumaliza. Mahusiano ulianza wewe, unataka Mungu amalize. Ndio maana mwisho wa siku mnaishia mahakamani ambako mmechagua nini? Mnaishia kwa ukorofi na ugomvi ambako mmechagua nini? Mungu akianzisha jambo utamkuta katika every step of the way. Kila hatua yupo. Sio mbaya, unaweza ukamuhusisha, lakini ukimuhusisha kati, elewa ya kwamba mambo yameanza, hesabu inaanza zero. Na si kosa akihusika, mafanikio yatakuwa dhahiri. Ndio maana kulala kuamka sio mazoea. Ukiamshwa asubuhi, Mungu amekupa fursa kuanza upya. Ulilala na mawazo fulani na amuka nayo pia leo. Mahesabu yako nakwenda nayo. Ndugu, shule ya dunia hii ni ya kukariri. Unalala na mahesabu ya jana ili uende kujibu mtihani kesho. Lakini maisha sio ya kukariri, ni kuhariri. Jambo ambalo ulisuluhisha jana, leo suluhu yake ni tofauti. Bwana Yesu amepona vipofu wawili, amewaponya tofauti, wote vipofu. Maisha ni uniqueness. Kila leo ni jambo jipya kwako. Mungu akihusika, mwanzo mpya. Asipokuwa alfa, usimtarajie kuwa omega maishani mwako. Sheria ya kwanza Mungu aliwapa wana, amri ya kwanza, sio sheria, sheria zilikuwa nyingi. Amri ya kwanza Mungu aliwapa wana wa Israeli, aliwaambia msiwe na Mungu mwingine bali mimi tu. Alikuwa anaonyesha yeye Mungu anajipenda kiasi gani. Mtu yeyote anayejipenda ameishaingia katika umungu, ana activate umungu. Kwa nini twasema hivyo? Kujipenda ndiyo mantiki ya utendaji, mantiki ya matendo. Kitabu cha Mwanzo kimeanza kwa kusema hivi: Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kitenzi cha kwanza ni kitenzi cha kutenda. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Ina maana Mungu alitenda uumbaji. Utendaji mantiki yake inashikiliwa na kujipenda. Hata upendo wenyewe ndio mantiki kuu ya utendaji, karma tunaoita. Matendo ni mbegu. Upendo una definitions nyingi kiasi cha kwamba watu leo tunasema hadi tunafikia hadi hatua ya kusema upendo hautoshi. Ndugu, tusijifanye wataalamu zaidi. Ukisema upendo hautoshi, maanake umesema Mungu hatoshi.
Hmm? Hmm?
Mungu sio yule anayetupenda tu. Maandiko yana sustain kwamba Mungu ni upendo. Ndio maana hakuna dini dunia hii inayopingana na upendo. Dini zote zinazunguka pale, na ndipo utakapopata picha kwamba misingi ya dini zozote zile katika ufunuo wake wa kale ni msingi mmoja. Watu walivyosimamia dini, mitazamo hasi zikaingia. So kila binadamu unaingia na flow ya mawazo yako, ukisimamia, tunaiona hadi leo. Sasa hivi bahati mbaya au nzuri, enzi zile media hazikuwepo, tulikuwa tunapotoshwa kirahisi, lakini leo ukipotoshwa kweli kabisa wewe ni mbumbumbu, kwa sababu kuna mitandao, watu wanatangaza, unakuta kashifa nyingi, machafuko, watu wa dini sio dini. Sheikh akikosea sio Islamu, padri akikosea sio Ukristo, mchungaji akikosea sio Ukristo. Ni kama watu binadamu sisi sote. Mimi nikikosea au Jimmy akikosea sio Ukristo. Are we there?
Yeah.
Unapata picha moja kwa moja kwamba sisi binadamu ndio tunaleta machafuko ndani ya dini takatifu. Ndio maana dini inakuwa adui sasa ya watu, kwa sababu wanadamu by nature ni maadui kwa wenzao. Watu wanagombania hadi cheo, anagombania makao, anataka akae pale. Kwa sababu zipi? Utakuta anajua maslahi, ina maana ni mtu yeye, kama nikienda kule sitapata maslahi kama hapa. Unajua mwenyewe unayetutazama sasa hivi, umezoea idadi ya watu wengi. Sasa sadaka inalipa vizuri, wakikwamisha pale unakwenda sehemu nyingine, sadaka haitakuwepo. Nilikwambia ile siku tuliongea, mimi ukinialika usiniambie watu watakuwa wengi, sijui mtu mkuu fulani, mkurugenzi fulani atakuwepo, unapoteza muda. Kwa sababu mimi kwa mfano, mfalme ni mfalme wangu kama raia, rais ni mkuu wangu kama raia, lakini nikisimama kufundisha ni mwanafunzi wangu ndio amekaa hapo. Idadi ya watu watakuwa wengi, unapoteza muda. Mimi niko tayari kufundisha watu watano kwa raha na uhakika, kwani Mungu alianza dunia na watu wangapi? Nimefundisha kwenye viwanja vya mpira nikiwa bado mdogo, mikutano mikubwa. Sasa leo niwe impressed kwa sababu watu wengi, siathiriki namna hiyo.
Kuna mheshimiwa fulani
Kisa kuna mheshimiwa fulani amekaa, akikaa pale ni mwanafunzi wangu.
ni mwanafunzi.
Sasa heshima yake ninayo kama binadamu, lakini hapo namjenga yeye kama mtu kwa taaluma Mwenyezi Mungu amenijalia. Maslahi. Dini kwa mwanzo wake ni takatifu, lakini binadamu sisi ndo tunaendesha. Utakuta huyu, sitaki kutaja majina na masifa za watu, usije ukatafsiri vibaya. Kiongozi fulani ana sifa fulani, anampinga yule aliye chini yake, wanapingana vitu kama hivyo. Yani kuna makorokoro mengi katika dunia, ina masheria mengine tuliyoweka. I'm gonna make you laugh great. One day kuna rafiki yangu mchungaji kule, sikutaka kusaki wa kanisa wa lokole wa Kristo sijui Marekani huko, mtoto wake alibebeshwa mimba wakamsuspend. Alikuwa amejitolea, yeye ndio amejenga hiyo kanisa. Wanamsuspend kwamba mtoto wake wa kike amebebeshwa mimba.
9 mstari Paulo alisema asiyeweza kuendesha nyumba yake asiongoze kanisa. Paulo alikuwa na mke. Haya yote kwa sababu hatusomi upendo ipasavyo.
Mm.
Paulo hajui masuala yale.
Mm.
Wewe hujafiwa, unamshauri mtu aliyefiwa kana kwamba maumivu yale ni minimal.
Alifiwa. Nime Dang.
Think about it. Ndugu, Paulo alikuwa na mke, ana nyumba ya kwake.
Mhm. Mhm.
Sasa nasema mtu asiyeweza kuendesha nyumba yake asiongoze ibada. Na yeye alikuwa anaongoza. Yeye Paulo alikuwa anaongoza. Tutakutana naye mbinguni, tutahojiana, tutacheka sana kwa sababu mechi itakuwa imeshaisha.
Na tutamuuliza vizuri. Mm.
Lakini na yeye atasema watu walikuwa wanielewi, mimi nilikuwa sina nyumba, sina mke. Nilivyokuwa nasema mtu asiyeweza kuendesha nyumba yake, ina maana mtu ambaye hana dhamira ya kuendesha vizuri.
Mm.
Mchungaji anaongoza watoto wake vizuri, watoto nakuwa waasi, huyo mchungaji ndio mwenye makosa, huyu sheikh ndio mwenye makosa, kwa sababu watoto wake wanaenda vibaya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Atakuwa na makosa endapo atakemea matendo yale.
Hapo ndo tutakuwa na makosa.
Yes. Mungu mwenyewe aliyetuumba na shetani mwenyewe alimuumba yeye, tushamtoa, sio tena Mungu. Shetani mwenyewe ameumbwa na Mungu. Sasa tuseme Mungu aliumba shetani, hastahili kuwa Mungu? Roho Mtakatifu amchukua Yesu Mathayo 4 anampeleka kwa Ibilisi amtesti Yesu. Tutasema Roho Mtakatifu hastahili, kwa nini ampeleke Yesu kwa Ibilisi? Hata kuwa tena mtakatifu. Ndugu, mathematiki hii ya maandiko ukikosea hapo tu umeisha feli. Unaweza ukawa mtukufu, unaongoza maisha yako vizuri, unaendesha msikiti vizuri, kanisa unaendesha vizuri, sinagogi inasimamiwa vizuri na wewe kama mwanasiasa unaongoza jimbo lako vizuri, unawakilisha vizuri, lakini watu wanavyoasi wewe unakemea, unaonyesha njia sahihi. Uwezo kwa wadhibiti wote wa siasa, afu ambie huyu astahili atoke.
Hatoke.
Ndipo hapo viongozi wanaitwaga madikteta. Unapolazimisha nia maishani mwa watu. Ukiwa mzazi utakiwa kuwa dikteta, inabidi uwe guide, uwe kiongozi, uonyeshe, uweke mwongozo. Atakayesikia asikie, asiyetii asitii. Nimeweka mbele yako njia mbili, uzima na umauti, chagua. Maisha ni chaguo. Mwenzangu alikuwa suspended, kanisa likapata poromoko, waumini wamechukizwa, wanaondoka. Mimi niliwashauri nikawaambia, mnasoma maandiko, mnashikilia mambo kishabiki. Paulo aliyekuwa anasema hivyo ana nyumba, ana mke. Sasa kanisa ni la Paulo ama la Kristo? Misingi ya Kristo ndio inabidi mshikilie. Kwani Paulo naye alikuwa binadamu, sometimes anasema mtu fulani hakunipokea vizuri nilivyokuwa naye, kwa akija kule msimpokee.
Mimi mm. Mm.
Paulo ndio anasema mimi nifuate hii.
Natolea mfano. Mimi mtoto wangu amepata mimba, ndo nitaamua kumtenga kwa sababu amepata mimba?
Hapo sasa kwanza tuambizane kweli.
Nitamfukuza.
Nasema hivi, logic ikikosekana brother, utambadilishaje?
I ask you doctor, nitamfukuza? Alafu kwa nini kanisa linamtenga?
Kwa sababu Paulo alisema una mahistoria hayo, na hapa sheria hiyo ipo.
Ah, come on. Hiyo siwezi kuwa mimi.
Hapa sheria hiyo ipo. Yaani ndugu, sisemi kwamba tutolerate mabaya. Usipokemea mabaya, usipokaripia mabaya ustahili.
Lazima ukemee.
Lakini kama mnakemea, maji yameisha mwagika, yazoleki. Tulifunze kudeal na mambo kama Mungu anavyodeal na sisi. Watu wabaya na wema, kila siku tunaamka, ametuumba yeye, hajatumaliza. Sasa sisi kama tulivyo, umesimamishwa kazi, mtoto wako amebebeshwa mimba, mwisho wa siku sasa kilichotokea cha ajabu, yule mtoto mume wake akaja kuokoka baadaye, akaja kuwa bonge la tajiri. Sasa kanisa lile likaja kumtegemea yeye ili awasapoti na mipango mingine, na akaja kumuoa pia, kumtolea mali mke wake. Umeona eh? Uwezo ka control. Ndugu zangu, tuwe macho kidogo. Mwenyezi Mungu anatuongozaje? Ndio tuko hapo tunasisitiza ya kwamba mantiki ya kupenda ni kujipenda. Ukijipenda unajengeka, Brother Jimmy, katika utayari
Mm. Mm.
wa upendo.
Mm.
Tunajipendaje? Tunajipenda pale ambapo hatujipendekezi na hatujipendelei. Kujipendekeza ni pale ambapo unataka kupata kibali kutoka kwa watu.
Na ndio watu wengi walipo dunia hii. Mtu akikwambia umependeza unajisikia vizuri, we mwenyewe hujawahi jiambia umependeza. Na mtu mzuri haswa mwenye mvuto, sio kuvutia, mwenye mvuto ambaye na magnetic field ni yule ambaye akijitazama kwenye kioo anajua anajiappreciate mwenyewe. Sio lazima uwe na beauty fulani hivi extra, ujipake pake vitu uwe hadi kama sijui mtu gani. Sasa hivi watu wanapaka marangi isiyoeleweka. Mwenye mvuto haswa akipita unasoma kiumbe kimepita, au wa kiume wa kike. Ndugu, unajua watu hawakukubali kwa yale unaofanya tu, wanakubali aiba yako, personality yako ikoje, uko tofauti vipi na wengine. Unasubiri mtu akwambie umependeza ndio ujisikie unaumwa. Uko katika kujipendekeza, ujipendi. Tunaishi katika ulimwengu nafiki. Asilimia kubwa ya watu unaozani wanakupenda hawakupendi, wanakuchombeza tu. Hadi ujipende mwenyewe ndio utasikia umungu ule kuamka ndani mwako. Kujipendekeza ni kusubiri watu wakukubali. Unatarajia watu wakukubali. Unafanya mambo, jambo liko kinyume, utaki kurekebisha, utaki kukosoa mtu anayekwenda kinyume. Unajipendekeza, watu wasinione mbaya, watu wataniona mbaya. Ndugu, Mungu anamuona mbaya watu. Mungu ni mbaya kweli? Wanadamu wanaona mabaya kulingana na tafsiri zao, na wako geugeu. Wakikusema we mbaya leo, hujui kesho watasemaje. Watu ni geugeu. Usijenge maisha yako kwa opinion za watu ambao inakuwa stereotype. Imejaa mapendeleo, upendeleo, kwamba Jimmy inabidi aniambie kwamba asinione mbaya, Jimmy asinione mbaya. Kwa mfano hapa muda ukifika usiniambie. Sasa ratiba zinazokuja zinaharibika. Kama unapenda Chomoza utaniambia dokta, tunabaki na dakika kadhaa. Ijapo kwa leo nimewahi na mwenyewe unajua tunakwenda na muda. Naona mwenyewe usiseme.
Hapo
Naona kwako usiseme watu wasijue. Nimeshasoma pale. Leo wewe referee, niko macho na wewe.
sawa.
Ndugu mtazamaji, ukijiangalia kwenye kioo asubuhi unajisikiaje? Pima hivyo. Ukiamka asubuhi unajiona sawa, siku yako itakuwa sawa. Lakini ukijiamka unaona kama hapa sijakaa vizuri, hapa siko sawa, macho yangu sio mazuri, yani nitafanyaje, niweke nini? Tayari umeharibu siku na mitazamo yako. Kujipendelea ni pale ambapo unataka kuwazidi wengine, unataka wote wawe chini yako, wawe nyuma yako. Kiburi cha uzima kinatembea hapo. Mungu anakupinga, jamii haiwezi kukubali ukiwa unajipendelea. Ndio maana watu wengi katika dunia hii, ukiona kundi la watu, jumuiya haiwezi kwenda mbele, kuna watu upendeleo upo ndani na kujipendekeza. Kujipenda kukikaa katika leadership. Ndio maana kila kiongozi anatarajiwa kujipenda kwanza. Ndio maana ukiwa rais, ukiwa waziri mkuu, ukiwa na cheo kikubwa katika dunia, utaelekezwa kuvaa hata ukiwa mshamba. Lazima uelekezwe kuongea, utaelekezwa kutembea, utaelekezwa postures.
Hata kucheza. Hata kucheza.
Inabidi uwe unaongea na gestures za namna gani, kwa sababu lazima watu wasome unajipenda. Sio unatoka shagarabagala unaongea ovyo ovyo, haiwezekani. Inabidi unyooshwe kidogo. Kisa watu ukijipenda, ukipractice kujipenda, uta release energy ya umungu na utawala utakuwa chanya. Tunafunga ukurasa kwa kusema kujipenda ni kinyume cha kujipendekeza na kinyume cha kujipendelea. Kujipenda ni kuwa na utambuzi chanya katika karma au matendo. Mtu anayejipenda ni yule ambaye anakuwa karmic. Kwa lugha nyepesi, anayejipenda anaelewa. Upendo sio hisia, upendo ni uwezo. Upendo nafungua hisia, lakini ni uwezo. Ndio maana watu wengi walizani upendo ni hisia. Mnapendana kwa kuhemka, muhemko hauwezi kudrive mahusiano.
Kinacho drive mahusiano ni mantiki. Hamtakula mwemko, hamtakunywa mwemko. Inabidi logic iwepo, na logic inatembea na pendo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akiwa anajua baada ya kutuumba kwamba mwanaume kiumbe cha male kina uwezo wa mantiki, ndio maana alituambia kupitia Paulo mtume, mwanaume mpende mke wako, mke umnyenyekee mme wako. Manake mwanaume ni ana logic, ubongo wake unatawala upande huu. Upendo unatembezwa na mantiki, sio kwamba ukibusu mtu unampenda. Ukimbusu mtu na umemwemkia, ni mwemko. Mahaba ni emotion. Upendo una activate emotion in a logic way. Palipo na upendo kuna mwemko katika mantiki yake, na mwemko katika mantiki yake ni pale ambapo unambusu mtu, una feel hisia zake zote, sio kupelekwa na hisia hizo. Tunafunga. Bwana tujalie, next week tutaendelea vyema, lakini shikilia na kumbuka, ndugu mtazamaji, elewa ya kwamba matendo yote unayoyafanya unajifanyia mwenyewe. Ukichukia umejichukia, ukitabasamu umetabasamu kwa ajili yako, ukikasirika umejikasirikia mwenyewe. Mambo yote, mtu anayejipenda anaingia katika kitengo ambacho kipo, upende au la,
Ukinuna,
umejinunia mwenyewe,
ukicheka,
umejichekea mwenyewe. Chochote kile, mambo hayo yako hivyo, hata usipojua. Ukicheka umejichekelea mwenyewe, ukichukia umejichukia mwenyewe, ukimchukia mtu unajichukia mwenyewe. Mambo yote yanakuwa rhetorical, yana reflect, lakini unapona hapo, unaanza kujipenda kwa kutambua sekta hiyo. Maisha yako hivyo brother, mambo yote unayofanya yatakurudia. Unachokipanda utakivuna, lakini hadi utambue hilo ndio unaanza kujipenda. Usipotambua mambo hayo yatakuwa yanakudrive, utakuwa maisha yanakushtua. Leo unashtuka, nimefungia wapi? Nani ameniroga? Nimezuiliwa wapi? Watu wengi wanaokwenda eti watolewe mapepo, wafanyiwe sijui nini, unashindwa kujipenda. Ndio maana maisha yako yanakwenda shagarabagala, yamekaa ovyo, magonjwa ya akili, unakosa kinga, magonjwa yote kwako. Ukipata pesa kidogo, vurugu. Ukipata mahusiano unavuruga mwenyewe. Ujui kwamba chochote ninachotenda najitendea mwenyewe. Ukiwalisha watu umejilisha, ukiwapa hela umejipa, umewekeza kwako. Tunafunga, tuwapenda daima. E Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, amani idumu, ushirikiano na mafanikio kamilifu kwa kila hatua. Bariki Afrika Mashariki, bariki ulimwengu wote, na amani yako idumu kati yetu na upendo kuanzia kwetu wenyewe, sisi wenyewe. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you always.
Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa, sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako, lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako, unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.